Hapa tarehe 24 jana majira ya saa 4 usiku huko kitongoji cha Nzega. Hii ni barabara au barabara ya Nzega, kijiji na kata ya Isikizia katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Marehemu Hawa Juma Seif mwenye miaka 35, kabila Muha, mkulima mkazi wa Isikizia, aliuawa kwa kuchomwa mkuki mgongoni upande wa kushoto na kutokea upande wa pili kwenye ziwa la kushoto na mumewe aitwaye Omari Kabindweke, kwa jina naofahamika la utani anaitwa Mkuyu, ambaye alimvizia huyu mkewe akiwa amelala na kumchoma na huo mkuki. Lakini inaonesha chanzo cha mauaji hayo ni wivu wa mapenzi, na jeshi la polisi limeweza kufanikiwa kumbaini na kumkamata na upelelezi wake umekamilika. Tunategemea kwamba huyu atafikishwa mahakamani ili mkondo wa sheria uchukue mkondo wake. Na niseme kwa makosa yanayojitokeza sasa hivi na mauaji yanayojitokeza mengi ya makosa ya mauaji yanayojitokeza au matukio ya mauaji mengi sasa hivi yameanza kujitokeza sana ya migogoro ya mashamba, yani migogoro ya ardhi, pia watu kutegemea sana urithi wa mali. Kwa hiyo utakuta familia zinagombania mali, kwa hiyo ni shida, na wakati mwingine wanawaua wakina mama wanaobaki, yani wajane, au hata baba ambao wanakuwa na umri mkubwa akichelewa kugawa mali naye anatafutwa na anauawa. Lakini pia na kulipiza visasi nayo inajitokeza na wivu wa mapenzi. Lakini niseme kwamba haya mauaji tukishirikiana na wananchi, tukitumia falsafa ya ushirikishwaji wa jamii, askari wetu wakishirikiana na watendaji wa serikali za mitaa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa taasisi za kidini, tukienda kwa jamii hii tukawaeleza madhara ya mauaji haya yanayofanyika, kwanza yanarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu, maana tunawapoteza watu ambao ni muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi. Na kwa mfano wanapooana wanandoa wawili, wanaacha mzigo mkubwa sana kwa watoto wanaobaki, maana ameshakamatwa, akishakamatwa anapeleka kwenye mkono wa sheria mahakamani, atakaa huko na hata hukumu ikitoka ya mheshimiwa jaji, sasa utakuta familia inabaki inapata tabu sana. Haya, tukichukulia kwa mfano ya migogoro ya mashamba ya mazao. Sasa kama wanandugu wataanza kuuana, kwa hiyo yale mashamba atabaki bila kulimwa, wenyewe hawapo. Haya, ukija kwenye suala la hili la kulipiza kisasi, unalipiza kisasi, unamuua mwenzio, tena unakamatwa. Kwa hiyo hata ile kisasi kinakuwa hakina faida. Na sehemu nyingine wanachofanya wengine, hata pia niongezee, hata wanaodaiana madeni, watu wanadaiana madeni nao pia wana
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.